Sheikh Kishki nimwambie kitu labda yeye alikuwa hana. Hao wenye kuchinja kila kitu wanachinja, kila kitu wanachinja. Mimi niseme wana nafuu. Siku hizi kuna uganga huo, unaletewa mbuzi alafu inasomwa Qur'ani mpaka anakufa mkononi. Sheikh, sijui unayo hii? Mbuzi anapigwa kisomo baba mpaka me anakata roho mkononi. Wewe mwenye shida yako ndio umemshikilia, umeambiwa umshikilie, umepigwa kanguo nyeupe umshikilie mpaka anakufa. Utoi hela wewe. Sasa Qur'ani ndio kazi yake. Qur'ani na mbuzi. Nikuulize, Qur'ani na uambuzi? Nini kinafanyika Ijumaa ijayo? Semeni inshallah. Na kama alivyosema shekhe, mtuombee dua inshallah, maanake wenyewe wanaumia, wanakasirika. Mimi ninayo klipu baya zaidi siku hizi mpaka maustadhi, mashehe wengine wanaonekana madai kwenye mihadhara, kwenye mitandao wanaonekana. Nayo klipu, kuna dai kenda kufanya uganga huo nchini Oman. Bahati nzuri ile nyumba ina CCTV kamera. Walipomwambia sasa toka tujiandae, wewe kachukua hivi mavazi yako kaoge dawa nje. Wanamtoa kwanza mwenyewe nje, kaoge dawa hii nje. Ukishamaliza kuoga usiogee chooni, ogea nje. Zima taa uko uani, alafu njoo hapo mkamate mbuzi tuanze shughuli. Yule baba watu kaenda kuoga dawa kule nje, kumbe kamera inarekodi maskini. Wao jamaa wamepambanua, wamepambana, wamepambana, wamesoma, wamesoma. Kisoma masaa mawili Sheikh. Mpaka mbuzi anakata roho anakufa, maskini ya Mungu, kafia mikononi. Jamaa akakata fungu milioni 45 kawapa, ndio dau lao. Milioni 45. Matajiri mnaliwa kwa sababu hamtaki haki. Akija mtu mkweli ndio mnamuona tapeli kwa kuwa kanyosha maelezo. Akija mtu mjanja mjanja mnaona hapa ndio sahihi, ndio mnapigika. Milioni 45. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwa nini mbuzi au kondoo anasomewa kwenye mikono ya mtu mpaka anakufa. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani inachezewa sana. Sasa jamaa alipoondoka pale kwenda kuoga dawa, CCTV kamera imeonyesha pa CCTV kamera, mwamba yule mbuzi walikuwa wanamchoma sindano ya sumu. Inna lillahi, unaua kwa sababu ya hela. Kachomwa sindano maskini mwenyewe, anarudi pale, shughuli imeisha. Kwa sababu tena wakati wa kumchoma sindano anachukua kitambaa chekundu wanamfunika, afu ndo sasa imeonekana kwa kipindi anavuta bomba ile. Hakuwa na akili kama nyumba za siku hizi nyingi zimetegwa kamera. Ustazi mwenzetu tunamjua, samahani simtaji jina tu, naona washauri yake mwenyewe, lakini video nilikuwa nayo. Wakavuta bomba chui chui chui, ilipojaa ile bomba dawa, wakafunua ile shuka, mbuzi kafunikwa, wakamdunga chui chui chui, alipomdunga akatoa bomba. Sasa ikawa inaonekana, wanavusha kwenye mfuko, bomba imeonekana na sindano ikaanguka pale chini ikaonekana. Jamaa mambo haya akagundua, keshatoa hela na miamba, walikuwa wana go and return, washarudi Dar es Salaam tayari, mzigo washagawana. Baba anaangalia, kumbe mbuzi alikuwa amechomwa sindano. Wakati mnamsomea Qur'ani, sumu inafanya kazi, inafanya kazi, analegea, analegea. Mimi nasema Yesu kisoma, yule jini yule aliyekuwa anakusumbua kuharibia biashara zako, sasa ndio anaingia kwenye huyu mdudu. Karibuni, endelea kutia nia, endelea kutia mimi ubani umekolea, endelea kutia nia. Babatu, Mwenyezi Mungu nisaidie, ya Rabbi nisaidie. Mbuzi mpaka kakata roho. Kaaminishwa maskini kwamba mbuzi kafa kwa ajili ya kisomo. Qur'ani haifanyi upuuzi huo.